Wamepata amri kutoka kwake komanda mwenyewe. Hivi sasa wakiwa wanatembea kwa mwendo wa kasi sana, wamevalia sare zao rasmi, wakiwa wanatembea wakitoka pembe nne za uga huu. Aliye na macho haambiwi tazama. Akiwa amebeba bunduki aina ya G3, wanaendelea na arms drill. Ningependa kuwakumbusha kwamba watakuja kuomba ruhusa kwake Mheshimiwa Rais na kuendelea na onyesho. Naomba kwa unyenyekevu tusimameni tafadhali. Asante, tuketini tafadhali, naomba. Mheshimiwa Rais hivi sasa ameomba ruhusa la kuanza onyesho la kimya kimya, wakiwa wameandamana na wakufunzi wao Senior Sergeant Charles Kibet, Sergeant Emily Alo, Sergeant Philip Chair, Corporal Philip To, Corporal Ninjano Muzo, Corporal Chebet Kipsang na vile vile Prison Constable Margaret Ngambwa. Hao ni baadhi ya wakufunzi ambao wamekuwa wakiwafundisha vijana hawa onyesho la kukwata na kunyamaa. Basi hivi sasa wameanza onyesho lao, onyesho la dakika 16 sekunde 10.5. Basi kwa mengi zaidi nitakurudisha moja kwa moja hadi kwa mkuu wa kitengo hiki. Karibu sana Superintendent of Prisons Bwana Justus Aganyinya.
Basi asante sana mgeni wetu wa heshima, gwaridi la kimya kimya ama kukwata na kunyamaa ama ukipenda gwaridi barafu ambalo limeandaliwa na kina dada wanafunzi ambao wamekuwa katika chuo hiki kwa muda wa miezi 9, na sasa wanaonyesha baadhi tu ya yale ambayo wameweza kutoka nayo katika chuo hiki. Moja yao ni gwaridi la kukwata na kunyamaa. Utamu wake, asemavyo mwenzangu, ni kufanya vitendo kwa pamoja. Gwaridi ambalo linahitaji mwanafunzi aliye makini kabisa kimawazo, kiafya na hali kadhalika kiroho. Vitendo mbalimbali kwenda mbele, kinyume nyume. Yaani mwana silent drill anaona na kila kitu, anaona na mguu, anaona na macho, anaona na mkono, hisia, kila kitu, kila upande. Askari waliopikwa wakapikika. Bunduki ile ukiangalia unaweza fikiria ni kitu nyepesi kabisa, lakini ujuzi ndio wako nao wa kumiliki bunduki. Bunduki inaelewa lugha yao, na sio bunduki tu, silaha yoyote ambayo wakipewa kutumia, mgeni wetu wa heshima, wanaelewana. Basi kumbuka vitendo vyote vile vinafanyika kwenye gwaridi lile kubwa, vyote viko hapa na kadhalika. Yes. Hiyo ni slow march na ni quick march.
Uzani unaotakikana kwa mwana silent drill ni wastani. Angalia sasa, hiyo inaitwa kanyaga. Ehe, vitendo vyote kwa pamoja kwa umaridadi kabisa. Asante sana. Na mavazi yao rasmi kabisa ya silent drill. Mwenzangu, nafikiria kuanzia hapo unaweza elezea wageni wetu kile kinaendelea ndani ya silent drill ama gwaridi hili la kukwata na kunyamaa.
Kidogo kabla hujarudisha kwangu mwenzangu, naweza ukatufahamisha ni somo gani natakikana uwe makini nalo ili uweze kuwa mwana silent?
Mwana silent drill, hisabati hali ya juu kabisa, hesabu. Kemia pia ndio ujue utaenda hatua ngapi, uchore nini. Hali kadhalika masomo mengine yachangia changia kidogo, manake historia kwa sababu ya kumbukumbu, lakini kubwa kabisa ni hisabati. Hisabati. Anajua kwamba mwenzake akiwa Mandera na mwingine ako Busia, kitendo gani kinafanyika kwa sahi ama ni nini inataka kufanyika kwa sahi. Hisabati muhimu kabisa hata kwa kazi mzima ya magereza, manake lazima tujue wako wangapi, wameondoka wangapi na wameingia wangapi. Hayo yote yanaeleweka. Ukimuuliza komanda wa chuo hiki atakwambia hiyo ndio kazi. Asante sana.
Kwa mpigo unageuka right turn na left turn. About turn sasa. Usijaribu haya nyumbani. Don't try this at home. Shati nyeupe. Wakiwa wanakanyaga kwa upesi sana. Furaha wanayo, wame maintain social distance. Count arms, secure arms, high port arms, wakiwa wanatembea kwa mwendo wa pole pole.
Basi tunasema kuwa mwana silent drill lazima fikra ziwe za haraka kabisa, mental alertness. Vitendo ni kwa haraka zaidi. Kupinduka, yani flexibility, hali ya juu. Basi pale kuna miviringo na kuna alama ya msalaba pale. Kumbuka katika idara ya magereza tuko na vituo vya kawaida vya kurekebisha tabia ya wafungwa watu wazima Na hali kadhalika tuko na vituo ambavyo ni vya kurekebisha tabia za watoto kama Borstal Institution na YCTC. Majukumu yote yanatekelezwa na maafisa magereza hawa hawa ambao wamefuzu siku ya leo kutoka chuo hiki. Basi ukiangalia vile silent drill inafanywa, ama maafisa wako na ujuzi ama wana uwezo wa kuweza kushika kitu chochote ama jambo lolote. Kwa hivyo masomo ya awali wameshapata na wataendelea kurutubishwa zaidi na masomo ambayo yataendelea kuimarisha kazi yao ya magereza. Basi kwa mwenzangu Bernard Atika.
Barabara kabisa. Basi hivi sasa wana fix bayonet, aina ya ala ambayo inatumika na bunduki aina ya G3, wakitembea kwa kasi sana. Wanatembea kwa kasi sana, hatari, msiogope tafadhali. Asante, tupige makofi jameni. Asante sana Mheshimiwa Rais. Hivi sasa wakiwa wanaonyesha furaha walio nao vijana wa kike wote 125 wanatenda vitendo sawa. Hizo ni salamu Mheshimiwa Rais za onyesho la kimya kimya. Hivi sasa wanatembea kwa kasi kwenda kuwachukua wale wakufunzi, tayari kabisa kumaliza onyesho la kukwata na kunyamaa.
God bless Kenya. Mungu ibariki Kenya. Hivi sasa bendera nne zinapepea juu angani: bendera ya taifa, bendera ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, bendera ya idara na vile vile bendera ya onyesho la kukwata na kunyamaa, bendera ya amani. Tunaomba tusimame tafadhali. Kenya Prisons Service, PSTC, tuwapigie makofi wanapoondoka. Asanteni sana, asanteni sana.
Kumbuka hayo yote yanakujia moja kwa moja kupitia kwa runinga ya kitaifa KBC. Kwa hivyo Kenya nzima iko hapa.